Kwanza huyo mama sijui kama ako na bwana. By the way, Samia Suluhu ako na bwana. Samia Suluhu ameolewa. Bunge power. Bunge power. Kama hajaolewa, wacha nimtumie karatasi. Nimuoe, nimtoe hapa kuja Kenya hapa. So atakuwa tunaongoza, nitakuwa bwana ya rais. Hakuna. Huyo ataleta mchanganyo hapa. Bunge power. Bunge power. Hatuelewi, hatujui bwana yake ni nani. By the way, nikiona marais wengine hapa, bunge power.
Karibu nyumbani mpeleka Nyabururu.
Bunge power. Ukiangalia marais wengine hapa anatembea na mke wake. Anatembea na mke, anasema mimi ni rais, huyu ni bwana, huyu ni mke wangu. Sasa sijawahi ona bwana wa Samia Suluhu. Bunge power. Bunge power. So kama hajapata bwana, nimejitolea kabisa hapa nimuoe. Nitawalipa ng'ombe 70 wa Tanzania. Bunge power. Bunge power. So kitu nashindwa, hii Tanzania iko na wabunge. Wabunge wote wa Tanzania ni wapumbavu. Pumbavu kabisa. Natambua mbunge mmoja peke yake Tanzania mwenye ako na akili anaitwa Josephat Gwajima peke yake. Wengine wote pumbavu. Bunge power. Bunge power. So wa Tanzania msichanganywe na huyo mwanamke. Mwanamke anaongoza, amerudisha serikali nyuma. By the way, Magufuli marehemu kwanza, Samia Suluhu ndiye alitumiwa na wazungu akapewa sumu akawekea pombe Magufuli. Bunge power. Bunge power. So tunawaonya nyinyi wa Tanzania, heshimu Kenya. Wakati tunasema ya kwamba tunakuja kuwatetea huko, sasa angalia, mnashika kiongozi wa upinzani chameni. Bunge power. Bunge power. Kwa kutosoma kwenu amwelewi ya kwamba kuna katiba ya East Africa ambayo inatuunganisha sisi pamoja. Mpaka wakati wa uchaguzi kuna watu kwa kisungu wanaitwa observers, wanakuja kuobserve upigaji kura wa nchi yenu. Observers kwa Kiswahili ni nani by the way? Observers kwa Kiswahili ni nini? Sijui kama enda kwa Google Play Store muandike observers mupate na maana yake. Punga power. So tuko na umoja wa Afrika Mashariki wakati Martha Karua wanaitwa Senior Counsel, wakili wa kimataifa wanakuja kuwatetea huko, wanasema nya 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 nya. Punga power. Mamuma nyinyi wachinga nyinyi. Nitoke huko nikuje Kenya. Nimeona katika Punga power, nimeona katika magazeti leo huko headlines za magazeti ya kwetu imesema ya kwamba kuna wanafunzi ambao hawawezi kuendelea na elimu kwa university kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Punga power. Punga power. Naomba our able President wa Republic of Kenya Daktari William Samoei Ruto, wakati ukitafuta kura ulisema wewe ni hustler. Punga power. Ukaongea juu ya dynasties, wote tukaweka nyumbani. Punga power. Ukasema chini ya uongozi wetu wako watoto watasoma. Punga power. Ukasema serikali ya mama mboga. Punga power. Ukasema serikali ya mwanabodaboda. Ukasema serikali ya watu masikini. Sasa hii university imekuwa ni ya watu wenye pesa ya dynasty. Punga power. Punga power. Serikali ya Kenya imekuwa ili kusoma lazima uwe na pesa. Punga power. Sasa ukiangalia kwa headlines ya kwamba kuna watoto wamekuwa university dropouts. Yaani mtoto amesoma mpaka amefika university kwa sababu hana pesa ya kuendelea, hataweza kuendelea, maisha yake imeharibika. Punga power. Punga power. Naomba rais wetu William Samoei Ruto uende mpaka kwa drawing boards. Uite experts. Kwanza kuna hawa watu ulitoa ni experts wa ODM. Wale ni bure kabisa. Ovyo. Punga power. Hakuna expert mzee Raila ni broker na kudanganya. Punga power. Enda kwa drawing boards ulione wapi mvua ilianza kunyesea. Punga power. Punga power. Sasa hivi umeona katika SHA haifanyi kazi. Wananchi wa chini, kama una pesa ukiwa na malaria unakufa tu, kwa sababu una pesa ya kununua tembe, una pesa ya shule, una pesa hata ya kukidhi mahitaji ya kila siku. Punga power. Rais Ruto, kama una watu wa kukupea advice, by the way niite mimi mwenyewe naweza kupea advice nchi ya Kenya inyooke. Punga power. Punga power. Kidogo, punga power. Ya mwisho ndio nipewe punge wenzangu nafasi uendelee. Nimeona ya kwamba Kuna mtu anajiita Prophet David Maina amekoni watu mamilioni ya pesa. Punga power. Punga power. Kuna watu wanaribia makanisa China. Kuna watu wanaribia watumishi wa Mungu machina. Punga power. Punga power. Sisi kama washirika wa makanisa, hata mimi ni mshirika wa kanisa fulani. So wewe wakati unaenda kwa kanisa, soma Biblia, chua si kanisa gani ya maana utaweza enda. Punga power. Punga power. Wachungaji wengine ni wa kuzimu, wengine ni wa Freemason, wengine ni wa Illuminati. Sasa wanakuja kukula watu pesa. Punga power. Punga power. So wachungaji wetu, tafadhali, kile chama cha kukagua makanisa, tafadhali hebu kuangalia makanisa, wacha kuacha wahalifu, wafisadi, watu wakipotezwa katika njia mbalimbali. Punga power. Punga power. Asanteni sana.